Habari za wakati huu mtazamaji, hiki ni kipindi cha Chekeche. Tunaangaza moja ya mambo ambayo yametikisa dunia katika juma hili katika vyombo vya habari na kuwa gumzo kubwa. India ni gumzo kubwa duniani juma hili kwa kukabiliwa na hali tete ya ongezeko kubwa la maambukizo ya virusi vya Corona vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19, ambayo maambukizo hayo yamezidi milioni 19, hivyo kuwa nchi ya pili duniani kwa maambukizo baada ya Marekani. Maambukizo hayo yamesababisha ongezeko la vifo na kufikia zaidi ya 211,000, huku kukiwa na hofu ya vifo hivyo kuongezeka zaidi kutokana na changamoto lukuki ikiwemo hospitali kuzidi wa wagonjwa. Tatizo mahususi hospitalini limekuwa ni uhaba wa gesi ya oxygen kwa ajili ya kusaidia upumuaji kwa wagonjwa wa COVID-19. Utoaji wa chanjo nao bado ni changamoto nyingine, na ni watu wachache tu waliopata chanjo, huku foleni za chanjo zikiwa ndefu na za kupambania pia kwa namna fulani. Serikali imeweka masharti magumu ya watu kutoka nje. Kanuni muhimu za afya kama kuvaa barakoa ni lazima na kuna adhabu kali kwa wakaidi. Kuna miito ya kupeleka misaada India, nchi ya pili kwa idadi kubwa ya watu duniani ambao wanazidi bilioni 1 wakitanguliwa na China. Kwa nini India imekumbwa na hali hii ngumu na upi mustakabali wa India katika mapambano dhidi ya Corona? Na hii ndiyo mada yetu ya Chekeche hii leo. Kuzungumza jambo hili kwa kina hapa studio ninaye Twilu Mbabalama. Yeye amewahi kuishi India kwa kipindi kirefu tu, takriban miaka 7. Na kutoka New Delhi, India, tunaye Roy Mbena. Yeye ni mratibu wa watu ambao wanahitaji matibabu kutoka nchini India na tunaye kwa njia ya Skype kutoka New Delhi. Karibu sana Mbena.
Asante sana, nashukuru sana kutoka hapo studio.
Naam. Na kama nilivyokuambia kwamba yuko hapa studio tunaye Twilu Mbabalama. Karibu sana.
Asante sana.
Naam.
Asante.
Mtazamaji, tuanzie sasa kule New Delhi kwake Roy Mbena. Hebu tuambie hivi leo baada ya gumzo hili la juma zima, hali tunavyozungumza kwa wakati huu ikoje hasa hasa hapo Delhi na maeneo mengine ambayo unaweza kuwa umepata taarifa?
Nashukuru. Kwanza ieleweke kwamba hali ya Delhi kwa sasa hivi sio nzuri, na mji pekee uliokuwa ukionekana una maambukizi ya kasi ni New Delhi, na ndio maana wameifungia ni New Delhi tu peke yake. Lakini ukienda miji ya karibu kama Gurgaon, shughuli zinaendelea kama kawaida, isipokuwa tu watu wamekuwa na uoga kwa pamoja kuona kwamba hii tatizo halikabili tu New Delhi, isipokuwa ni janga la nchi nzima. Kwa kila mtu amekuwa akitafuta njia ya pekee ya kujikinga na ili tatizo la Corona 19, COVID-19.
Mbena, tunafahamu kwa kupitia jiografia na taarifa mbalimbali kwamba India ni nchi kubwa, na kama nilivyozungumza kwenye utangulizi hapa kwamba ni nchi yenye watu wengi, idadi yake ni ya pili baada ya China, watu zaidi ya bilioni 1.2. Maeneo mengine, kwa miji mingine mikubwa, kwa mfano umetuambia miji ya karibu, lakini kuna maeneo kama Mumbai, wengine huita Bombay na maeneo mengine. Huko hali yenyewe inakuwaje kwa maana sasa ya ujumla wake?
Hali kwa upande wa Mumbai haitofautiani sana na New Delhi, ingawa kesi kubwa za vifo na maambukizi ya ugonjwa huu wa corona inaonekana imeenda kwa kasi sana hapa New Delhi, lakini kwa upande wa janga hili Huwezi kusema imeathiri kwa kiasi kikubwa sana New Delhi, wakati kuna miji ambayo iko karibu na kuna movement za watu kila siku katika shughuli zao. Kwa hiyo maambukizi nayo pia yanaenda kwa kasi huko katika miji hiyo mingine. Kwa hiyo hata ukichukulia Mumbai au miji mingine kama Chennai, na wao kidogo wamekuwa kama waoga, kwa sababu kuna ushirikiano mkubwa wa kibiashara kutoka New Delhi kwenda Mumbai, kutoka Mumbai kwenda Chennai. Kwa hivyo huwezi kusema utaikinga Delhi peke yake kwa sababu ina maambukizi makubwa ya huu ugonjwa, wakati kumbuka ugonjwa huu ni pandemic ambao ni ugonjwa unaoambukiza kwa kasi. Kwa lazima wafunge vitu baadhi ili watu watulie nyumbani. Ingawa jicho kubwa limekuwa New Delhi kwa sababu huu ni huu mji ambao wageni wanaingia kwa kila siku na idadi kubwa ya wageni kutoka nchi mbalimbali wamekuwa wakitembelea New Delhi. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka, hata ndege zilizozuiwa kuja India, sidhani kama amezuia miji mingine zaidi ya New Delhi.
Nitarejea kwako Roy, usiondoke, tutaendelea kuwa na wewe. Nirejee hapa studio kwake Twilumba Balama ambaye kama nilivyosema awali ameishi India kwa takriban miaka 7 hivi. Kuna namna yoyote ambayo maambukizi haya yanaweza kuwa yana uhusiano na namna ya mitindo ya maisha ya watu wa India na masuala ya kiutamaduni?
Kweli nakiri hiyo lazima inao uhusiano kwa sababu kuna Wahindi ni watu ambao kwanza population yao ni 25% ya population ya dunia nzima. Kwa hiyo wana lifestyle ambayo wanashirikiana kwa karibu sana, wana matabaka ya kidini, wana shughuli zao zile za kitamaduni zinaendelea, festivals na kila kitu. Sasa ukiangalia sasa hivi na hii pandemic imetokea kwamba kumekuwa na lockdown. Sasa pamoja na lockdown, activities zao nyingi wamekuwa wamesitisha. Hawa watu wako wengi, tukiongelea hasa watu ambao ni wale wa hali ya chini, wako katika, naamini watakuwa wako katika milundikano sana, hata kama watakuwa wamefungiwa sehemu au wao wamejitenga sehemu kwamba wanajikinga na maambukizi, lakini katika hizo hizo associations au katika hizo hizo gathering zao, hapo naamini kabisa ndo maambukizi yanazidi kuongezeka. Lakini pia kuna Wahindi wana lifestyle moja ya kufanya mazoezi. Wanafanya mazoezi kwa maana ya kwenda shopping au wanakuwa kuna recreational parks, wanakuwa wanatoka wanafanya wanatembea kidogo na nini kwa ajili ya kujikeep fit. Lakini sasa hivi hawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo kuna study moja nimeipitia kidogo jana, nikaona kwamba wanakosa yani kuna zile meal plans wanakosa sasa hivi. Kwa hiyo wanajikuta either wanakula sana, unaona, na pia wanakosa kufanya mazoezi. Kwa hiyo ile obese weight gain inakuja kwa kasi sana.
Kuongezeka kwa uzito wa mwili.
Yes, iwe kuongezeka kwa uzito wa mwili inakuja kwa kasi sana. Kwa hiyo ukiangalia tena madhara mengine ya hii pandemic inaathiri vipi, kwa hiyo unaona kabisa lifestyle yao imekuwa affected na pandemic inazidi kuspread kutokana na vitu kama hivyo. Yeah.
Huo ni utamaduni, lakini hili jambo limekuja kama jipya kwa sababu umekaa nao.
Ndio.
Kwa nini hata wanapoona kwamba kuna hatari kwa maisha yao, lakini bado kwa nini kwenye fikra isiwe kwamba hii ni hatari, ni mazingira ambayo ni tofauti kabisa na tuachane nao pengine na tusubiri mpaka hali hii hatari itakapokuwa imeondoka? Kwa nini wanang'ang'ania hivi?
Wanang'ang'ania hivi kwa sababu ya mazoea, walishazoea. Hata sisi tulivyoishi nao kule tulishazoea. Yaani unahitaji kitu ukishuka tu nje hapo nyumbani kwako unakipata. Ukitoka hatua mbili, na kule tunatembea barabarani ni watu ni wengi mno.
Kama ingekuwa huku tunasema vibanda au vioski vya mangi.
Vibanda au vioski vya mangi, vitu kama hivyo. Watu ni wengi, yani huwezi ukaepuka hicho kitu kwa India. Kwa hiyo kwa sababu hivi vitu vidogo vidogo, mahitaji kama labda nyanya nini, lazima utatoka utahitaji. Unavotoka kwenda kuhitaji hivyo vitu lazima utapishana na watu. Lakini pia watu wako katika panic, na stress. Kwa hiyo moja kwa moja mtu anafikiria asipotoka hawezi kufanikiwa jambo lake, asipotoka hawezi kupata labda nyanya, hawezi kupata chakula. Alafu katika zile kuna makundi ya watu huwa wanapatiwa chakula cha bure. Kuna sehemu ambazo ukienda unapata chakula bure, kuna sehemu ukienda unapata maji bure. Sasa bado hivyo vitu wanavihitaji, wanategemea wataenda wapi? Unless sasa anashindwa kupata picha halisi, hawa watu wamewekewa utaratibu gani labda, au ndo inafika sehemu labda inabidi wagombanie. Kwa pale pale lazima nikijaribu kuimagine kutakuwa na friction na ndipo maambukizi yanapoendelea kuspread.
Naam. Turejee kwa Roy Mbena. Mbena, Twilumba hapa amegusia suala la hali ya mazoea, mtindo wa maisha. Kuna watu hata huku kama ingekuwa ni Tanzania, mtu anaamua tu kwamba ikiwa ni asubuhi atakwenda chai, anakwenda kununua chapati, amekuja pale imemalizika, sukari ya kupima na vitu vingine vya namna. Kuna watu wana maisha ya namna hiyo. Sasa wewe kwa kuwa uko India kwa hivi sasa, inakuwa ngumu kiasi gani kwa hawa watu kufuata taratibu zilizowekwa za kukaa ndani, na huo ugumu hasa unaletwa na nini hasa? Kwa sababu tunaambiwa masharti yake ni magumu yaliyowekwa na serikali. Kwa nini ngumu watu kufuata ile jambo?
Kwanza naomba niwafahamishe kwamba vile lockdown walivyokuwa wakiichukulia huku ilivyo ni tofauti na tulivyoitegemea. Yes, kuna lockdown na ugonjwa unaua sana, kwa sababu kila dakika watu 35 wanakufa. Kwa Mr. Kaijage, unaweza ukaona ndani ya lisali moja watakuwa wamekufa ngapi? Hilo la kwanza. La pili, wamefunga maduka na shughuli mbalimbali, lakini kuna vitu ambavyo ni muhimu ambavyo mwanadamu anahitaji kuvitumia kila siku. Kwa hiyo serikali waliliona hilo kabla hawajaamua maamuzi. Hivyo sasa tuje kwenye upande wa usafiri wa umma ambao tunaita ni mabasi. Hayo mabasi ndani kwanza lazima kuwe na polisi mmoja ambaye kazi yake yeye kuhakikisha watu wanakaa social distance. Kwa kama basi lilikuwa linabeba watu 30, sasa hivi wanakaa watu 15. Katika kila siti ya watu wawili anatakiwa kae mtu mmoja. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kitu ambacho walichokiacha wazi kwa sasa hivi, ukiachia upande wa usafiri, ni duka la madawa tu. Duka la madawa lazima liwe wazi ili watu waweze kupata huduma za dawa, kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi licha ya kwamba kuna huu ugonjwa, lakini bado watu wanahitaji barakoa, wanahitaji sanitizer, wanahitaji gloves za kuvaa. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani kuna vitu muhimu, hata kama ugonjwa umetapakaa kiasi gani, lakini hivyo vitu lazima viwepo. La tatu, maduka yote ya chakula, iwe ya mitaani au kwenye soko maalum, wamewekewa utaratibu. Huku New Delhi kuna soko ambalo Waafrika tunaweza tukapata vyakula vyetu vya kinyumbani kama matembele, dagaa, samaki. Soko lile limewekewa utaratibu maalumu wa kufunguliwa kuanzia saa 5 asubuhi mpaka saa 11 kamili soko liwe limefungwa. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani licha ya kwamba huu ugonjwa upo, lakini serikali imejitahidi sana kuweka ile social distance na kumfanya kila mtu aifuate vile, kwa sababu huwezi kutoka bila barakoa, huwezi kutoka bila sanitizer. Wewe mwenyewe tu binafsi utajishtukia.
Kwa hiyo itakulazimu utafute barakoa. Lakini hata kwenye upande wa taxi, zamani taxi ilikuwa inaweza kubeba hadi watu wanne, lakini sasa hivi mwisho watu wawili, wewe na dereva. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani serikali inavyozidi kupambana na utaratibu waliouweka ili watu waweze kupata zile mahitaji yao ya kila siku.
Naam, tutarejea tena kwako Roy Mbena ukiwa New Delhi, India. Mtazamaji, unaendelea kuangalia kipindi cha CHEKECHE, kipindi ambacho kinaangazia hali ngumu inayokabili India, vifo vinavyosababishwa na virusi vya corona, virusi vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19 imekuwa ni ngumu mno na imekuwa ni gumzo dunia nzima. Hili ndo jambo ambalo tunaliangalia na kuona mustakabali wake. Misaada, dunia inaweza kuisaidiaje India kuondokana na hali hii ambayo inazidi kuwa mbaya? Hapa studio tunaye Twilumba Balama, yeye aliwahi kuishi India kwa miaka 7, na kule Delhi tunaye Roy Mbena, yeye ni anashughulika na kuratibu watu ambao wanahitaji huduma za matibabu nchini India. Mimi ni Floriana Kaijage, unaendelea kuangalia CHEKECHE. Naam, tunaendelea tena na CHEKECHE. Mada ni India na virusi vya corona vinasababisha ugonjwa wa COVID-19. Twilumba, kuna taarifa zote ambazo najua umekaa India kwa muda mrefu, kuna watu wako India, kuna taarifa ambazo wanazipata kutoka kwa Watanzania walioko huko kwenye makundi yenu, hali ikoje, wanazungumzaje, wasiwasi, pengine hofu, au labda pengine hali hii wameizoea kwa kiasi gani?
Yes. Yeah, ni kweli taarifa ninazo, bado tuna marafiki ambao bado wako kule wanasoma, najua, lakini wapo pia wa Kenya, wako wa Nigeria, wako Wahindi pia ambao tuliishi nao, tumekuwa sasa kama familia. Kwa kweli feedback tunaopata au taarifa tunazopata kutoka kwao sio nzuri sana, wamejawa hofu, wengi wamejawa hofu, tuseme wote wamejawa hofu, na pia wako katika state ambayo hawaelewi wafanye nini, kwa sababu wako tu ndani hawajui wafanyaje, wanakaa wanaangalia TV na kupata taarifa kila siku, kila dakika, vifo vya watu wanaendelea kufa. Lakini hata leo nimepata taarifa nyingine kwamba mpaka sasa Waafrika watatu wamefariki kwa COVID-19.
Na tumeambiwa kuna Mtanzania mmoja.
Yes, na kuna Mtanzania mmoja. Lakini kama haitoshi, bado kuna Watanzania wengi ambao tuseme ni kama sijui wameji isolate kiasi kwamba nafikiri ni ile ile niliongea mwanzo kwamba ni stress. Wanashindwa wafanyeje au watoke waende wapi waweze kusaidiwa, kwa sababu kuna situation nyingine ambayo nimeweza kuhadisiwa kwamba ili uweze kupata matibabu hospitali, kwa sababu hamna hospitali saizi ambayo unaweza ukaenda tu ukapata huduma mara moja. Uwe unaumwa mafua, uwe unaumwa labda hata tumbo, gesi. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, kitu cha kwanza lazima upate COVID test. Na COVID test unachukua leo, unapata results baada ya siku 3. Kwa hiyo hapo katikati kuna watu pia ambao wanakufa tu kwa kukosa huduma. Hiyo ni kesi ya mmoja wa Afrika ambaye amefariki kutoka, sio kwamba ni corona, lakini alikosa huduma kwa wakati. Kwa hiyo by the time nakuja kupata kile cheti cha kwamba umepimwa COVID-19, tayari mtu ameshapoteza uhai. Kwa hiyo nafikiri kuna vitu vingi, kwa hiyo watu wanakuwa wanashindwa, ni kama wamebaki tu sasa. Na wengi niliongea nao wanasema tumemwachia Mungu. Tumemwachia Mungu sisi, sijui nyie Tanzania mnafanyaje? Naambia sisi sasa hivi kila mmoja anachukua tahadhari kama serikali inavyoendelea kuhimiza, lakini hali kwetu sisi sio hatari nafikiri kama jinsi ambavyo tunaona kwenye vyombo vya habari au jinsi tunavyohadithiwa na huko. Kwa hiyo na wenyewe wanasema basi na sisi inabidi tu turudi. Nadhani sasa hivi ni Mungu tu ndo anayeweza kutusaidia na sio kitu kingine. Kama huduma tu hata ya kuumwa tumbo huwezi kuipata kwa haraka, sasa itakuwaje?
Ni shida kweli kweli.
Ni shida, yes.
Mbena, bado uko nasi bila shaka. Hali ya Watanzania unaowasiliana nao ukiwa hapo Delhi pengine na maeneo mengine, wanazungumziaje hali hii? Maana kina watu wenye ndugu India wamekuwa wakisema Sikiliza, pengine uzuri siku hizi mawasiliano yamekuwa rahisi, pengine sio kama miaka mingi iliyopita, kwa hiyo unaweza ukajua kama mtu wako yuko salama. Lakini wewe uko kwenye kitovu hapo kama ulivyotuambia awali, hali ikoje kwa jumuiya wa Tanzania na wana labda miongozo kutoka ubalozini mathalan ambayo ni mahsus nje ya miongozo ya serikali ya India?
Ni kwamba unajua siku zote Bwana Kaijage, Jeni hapo studio, mtu siku zote akimuuguza mgonjwa, mwenye hofu ni yule ambaye hamuuguzi mgonjwa kwa sababu hamuoni hali yake. Kwa hiyo hofu kila mtu anayo, hata wagonjwa wenyewe huku wana hofu ya kufa, lakini mwisho wa siku inabidi ufate tahadhari, inabidi uvae barakoa, ufate masharti yaliyoletwa au yanayokulazimu kuyafata kutokana na mujibu wa serikali ya India. Kwa hiyo hofu ni ya kila mtu, sio kwa Watanzania tu, hata wao Wahindi wenyewe. Na mimi nitakwambia kitu kimoja, labda nirekebishe sehemu fulani hivi au niwaeleweshe katika hili swala la kipimo cha corona. India wameweka utaratibu wa kwamba kuna kipimo cha corona ambacho unafanya ndani ya masaa 2 majibu yanakuwa yameshatoka, na hiyo inafanyika hasa hususan kwa wagonjwa wanaotakiwa kulazwa hospitali. Kwa mfano mimi nina mgonjwa mmoja anatakiwa akafanyiwa operation kesho na leo anatakiwa alazwe. Kwa hiyo imetulazimu tufanye kwa kipimo cha masaa 2 ambayo ni sawa na gharama yake ni 150,000 ya Tanzania, ambayo ni sawa na rupia 5,000 ya huku. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba serikali imejaribu kuangalia namna fulani na kuwafikiria baadhi ya wagonjwa, labda kama kuna huduma zinazotakiwa kama hivyo Jeni aliposema kwamba mgonjwa anaweza akapoteza maisha mpaka asubiri majibu baada ya masaa 24. Kwa hiyo hilo nalo walilifikiria na waliliona. Kwa hiyo hali kwa upande mmoja au mwingine sio nzuri, lakini inabidi tukubaliane nayo tu, kwa sababu ndiyo imetokea hivyo na lazima tuikubali na tujikinge ipasavyo.
Hebu tuambie kidogo Roy Mbena kuhusiana na hii habari ya ukosefu wa gesi ambayo imekuwa ni pia ni gumzo kubwa. Tumeona hata picha ambazo tutaona pengine hivi punde, watu wanashika mitungi ya gesi ambayo pengine huku kwa Tanzania sio jambo ambalo ni la kawaida sana. Kuna foleni kubwa. Hebu tueleze kidogo kuhusu jambo hili.
Katika upande wa gesi, kumbuka Kaijage, hawa watu wako wengi sana, wako wengi duniani, nadhani ni nchi ya pili duniani ukiacha China. Hivyo kwa nini gesi inaisha? Si kwamba gesi moja ambayo lese yenye kilo 15 au oxygen yenye kilo 15 mtu mmoja anaweza kaimaliza hiyo kwa siku 2 au 3.
Ala.
Kwa hiyo unakuta ile stock ambayo ilitegemewa na serikali hapo awali, watu wamekuwa wakitumia zaidi ya vile walivyotegemea, na ndio maana hata baadhi ya nchi juzi tu hapa walishusha msaada wa oksijeni ili kuweza kukabiliana na hilo tatizo la corona kwa sasa hivi. Kwa hivyo oksijeni imeweza kusababisha vitu vingi sana vya huduma ya kiafya kudhorota katika mahospitali mengi hususan ya serikali na binafsi, kwa sababu sheria iliyowekwa na serikali ya India, kila hospitali ya binafsi ni lazima ipokee wagonjwa wa corona na lazima iwahudumie. Kwa unakuta muda mwingine hospitali imekuwa kama imeelemewa, kwa zile oxygen ambazo zilitakiwa zikafanyia operation inabidi wawape hao watu wa corona kwa sababu wamezidiwa.
Kwa wale wengine inabidi nao wasubiri.
Naam, na tuambie kidogo hali ya chanjo. Hali ya chanjo ikoje? Maana tumeona pia kuna foleni, misururu mirefu ya watu kuwania chanjo, wengine wanakimbia kimbia hivi kama vile kuharakisha hivi. Hali hii ikoje?
Kaijage, ukiona mtu anakimbilia huduma kama hiyo, unajua anataka kuokoa uhai wake. Kwa ujumla ni kwamba makadirio ya chanjo walioyatoa ni tofauti na vile walivyoyategemea, kwa sababu ukiangalia hiyo chanjo imeanza kutolewa juzi tu hapa, na leo kila unapokwenda unakuambia chanjo zimekwisha. Kwa hiyo serikali imetafuta mkakati mwingine wa ziada wa kuweza kuzileta hizi chanjo, kwa sababu bado kuna idadi kubwa sana ya watu ambao wanahitaji kuipata hiyo chanjo.
Naam, matarajio yakoje? Pengine kwa kifupi sana kwamba hali hii inaweza pengine ikatengamaa, manake taarifa za matumaini nazo zinakuwa ni njema za kutia moyo. Hali inatia moyo kiasi gani kwa mwangaza wowote wa kukabiliana na hali hii, pengine India ikaondoka kama zilivyoondoka nchi nyingine kwa kiasi fulani kama Uingereza na Marekani?
Ni kweli matarajio yapo makubwa tu, kwa sababu sasa hivi kila mtu akili yake ameweka kwenye hilo tatizo kwamba linabidi liishe haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo ndio maana unaona hata masharti yaliyowekwa na serikali ni kwamba watu wawe salama, lakini pia wapate huduma zile zinazotakiwa kwa haraka ili kuweza kukabiliana na hili tatizo. Kwa hiyo unaweza kukuta hata wale wabishi walikuwa wanakataa kuvaa barakoa, Kaijage, siwezi kuficha, mtu yuko lazi achukue hata skafu yake afunge tu kwenye pua na mdomo ili mradi asipate maambukizi. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani watu walivyokuwa serious katika kukabiliana na hili tatizo ili liweze kuishi kwa haraka.
Ni kushukuru sana Roy Mbena kutoka New Delhi, India. Tumezungumza nawe ukiwa ni mratibu wa watu ambao wanahitaji huduma za matibabu nchini India, na inaonekana kwamba umepazoea, na tukutakie kila laheri na afya njema, kwa sababu kama unavyotuambia hali ni hatari na tahadhari ni muhimu sana. Nikushukuru sana kwa muda wako kujiunga nasi kwa njia ya Skype kutoka hapo New Delhi na mchango wako ambao umetupatia. Asante sana.
Nashukuru sana kutoka studio.
Namna hapa studio tulikuwa naye Twilu Mbabalama ambaye yeye ni Mtanzania ambaye amewahi kuishi India kwa miaka 7 katika kipindi hiki cha Chekeche. Asante sana Twilu Mbabalama kwa muda wako katika kipindi hiki.
Asante sana. Asante.
Naam, ni kushukuru sana mtazamaji kwa kujiunga nasi na kupata yale ambayo tumekuandalia katika kipindi hiki cha Chekeche. Tunaitakia India iweze kuchomoka katika hali hii ngumu. Naitwa Florian Kaijage. Asante na kwaheri.